Labda leo Chin Bees akisema anaacha mziki, kuna mtu unamuona anaweza akafit kama Chin Bees kwenye trap wise?
Kwenye trap wise dancehall wise sijaona. Of course on general mimi nafanya tofauti. Ni kama hata watu wengine wakiondoka siwezi kufit, hata kama unaimba bullshit siwezi kufit kwenye bullshit.
Sure.
Ushanisoma? Eh? So kwa mimi nikiondoka naondoka kama mimi.
Hakuna mtu yote anaweza kaa.
Hakuna mtu yote ana sound kama mimi. Angalia toni yangu ya uimbaji, huwezi kuisikia kwa mtu mwingine yoyote.
Okay.
Angalia the way na arrange my lyrics, look at my melodies, hawezi kuisikia kwa mtu mwingine yeyote, ana touch yangu. Na ndio hicho kitu ambacho mimi nakifanya, natengeneza legacy.
That's sure.
We kama uta support, just support, lakini at the end of the day mimi nitatoa mziki mzuri for the rest of my life, kwa sababu hicho ni kitu ambacho kiko in me, inside my blood.
Okay. Kwa lazima kitoke.
Yes sir.
Kuna kipindi Vanessa alisha kupitia wakati mgumu, aka Vanessa Mdee akawa anasema, akafika stage akasema mziki ni ushetani, mziki sitaki tena, akaquit mziki. Kuna muda wewe ushakaga ukatamani kuquit game ya mziki, unaona kama mziki unakuzingua?
Vitu kibao, ukienda kwenye mambo ya ki spiritual, vitu kibao sio hivyo, lakini kutokana na maisha tunayoishi sometimes inabidi uishi kwenye misingi, na ndio hii misingi ambayo tunaishi, kwamba kama wewe ni talented you can sing, unaweza ukakaa kwenye engo ya music and you can make money. Lakini kama wewe unaona kama ni gospel music, unaweza ukakaa kwenye spiritual thing ukaimba na ukafanya mambo yako. But sisi wote me I believe in God, na naamini kwenye Mungu na nina hofu ya Mungu, na nimekulia kwenye mazingira ya kidini, umeona? Ko
Ila ukienda spirit unaweza.
naishi dunia naishi sasa hivi sababu nategemewa pia, ushanisoma, eh? So music is my life, ndo kitu ambacho kinanifanya pia mimi naweka mkono kinywani.
Msanii gani ambayo unatamani kumsikia wa zamani, unatamani kumuona arudi kwenye game na sasa hivi umuone?
Kwa mimi kwenye engo za kina Prof Jize, Professor J ni mbuzi. Unajua ukizungumzia kama Mokozi ntwero niepuke hili balala, maisha mechezemi leo nalala njaa, chemsha bongo kabla hujapaga utaduacha, unajua zile. Pia ukiangalia alichokizungumza mle ndani mpaka leo kina make sense, na ile ndo track nadhani hata wazazi wetu walivyosikiliza that kind of music waliona huu muziki sio uhuni, kwa sababu mwanzo walikuwa wanauchukulia kwamba huu muziki ni uhuni, hawa watoto wauni hawawezi kutengeneza ajira kwenye hichi kitu. Lakini Professor J ni mtu ambaye aliwaaminisha watu kwamba huu muziki sio uhuni, this is business, hii ni biashara.
Hii ni biashara.
Umeona? Na DIAMONDPLATNUMZ amekuja kuprove hilo, na sio Diamond tu, wasanii wengi wakubwa right now, wakina Alikiba, wakina Harmonize, wakina Rayvanny, ushanisoma, wana prove hiyo kwamba like no, not yeah, like kizazi kipya cha sasa hivi wakina Marioo, kina Jay Melody, like kina Mbosso, like yani watu sasa hivi wanaona kabisa people they are getting money,
Music is a business right now.
like ni biashara, lakini chimbuko lake ndo huko kina mabrother wali sacrifice, kwa sababu kama Professor J alikuwa sijui manager wa TTCL I think, lakini at the end of the day ame sacrifice kuacha kazi ili kuweza kudeliver kitu kwenye industry ambacho kinawafanya watu wanatengeneza pesa right now.
Yeah, sure. Sure.
Mr. Tusugu tusimsahau brother, japokuwa ni wa kitambo, ndo hao wote ambao wameweza, wakina Balozi, like machizi kibao, unajua wakina Solo Thang, wakina Jafarai pia tusimwache, unajua tukijua wakina J Mo, Ngwea, Nura, yani hao walikuwa wana mindsets fulani ambazo zilikuwa zina connect na ndio maana ukaambia rapa mkali right now, unaona na labda era nyingine, lakini kwa kina Nikki Mbishi hapo katikati, wakina Stereo One the Incredible, of course knowledge ilikuwa inatumika, but right now machizi wengi they hawapo kwenye hiyo mentality.
Legend. More text.
Ukikaa kwenye radio, ukiwa unasikiza radio ama unaangalia TV, ukipangiwa ngoma labda kwa siku, ukiwa unasikiza ngoma za rap, ukisikiza radio unasikiza ngoma ngapi ambazo unasema ya nimepata ngoma mbili, au unasikiza trash tu?
Hiyo inanifanya pia watu wengi nikisikia tu mtu fulani kishapiga logo yake kwenye ngoma naona that's trash. Ushanisoma, kwa sababu siwezi kusikia kitu nasikia same thing.
Baada ya mwandishi mmoja wa habari kumfanyia interview Jose Mtambo, na akawa ameonekana na hali yake ile ilivyokuwa mbaya, kuchoka kwake. Wewe unahisi kama mabrother zetu ama wasanii wa zamani au mabrother ma legend ambao wameanza kwenye game, ni kitu gani ambacho, kwa sababu sio wa kwanza, tunaona wengi sana wamezamia kwenye drugs, kwenye vitu kibao ambavyo vinawadhoofisha. Wewe unahisi ni kwa nini, ama kuna kitu gani kinawapelekea mabrother kuwa hivyo, ama kuna sehemu ambao wanapitia mbaya?
Unajua, unavyoambiwa maisha ni fumbo. Ushanisoma. Tunavyomzungumzia brother kama Jose Mtambo. Jose Mtambo yuko kwenye era nyingi, ni wa zamani kidogo. Umeshanisoma. So alichagua kitu ambacho yeye anakipenda, ambao pia hata sisi ndo tumechagua. Ushanisoma. Na pia expectation kwamba alijua ali expect kila mtu, hata mimi mwenyewe wakati naingia kwenye music nili expect kwamba I will make a lot of money, kwamba nitatengeneza pesa nyingi. Shanisoma, naweza nikasaidia familia yangu, naweza nikasaidia ukoo wangu, nikasaidia jamii inayonizunguka. Lakini ilikuwa vice versa, kwa sababu unavyopiga sometimes kuna haters, kuna watu hawapendi pia utoboe. Kuna mtu mwenyewe anaweza kukukunjia tu hujamkosea chochote, unajua, akakuchukia tu. Kwa hiyo nadhani pia brother, katika hizo consequences kuna mbili moja hapo amekutana nayo. Ali expect like maybe katika music unaweza I can make a lot of money, lakini alivyoingia katika industry, music industry, akaona kwamba ni tofauti na nilivyokuwa nafikiria. So ili ku make it na kwa sababu unakuta ushapiga hit moja, inabidi umaintain. Umeshanisoma? So unavyo maintain unajikuta unapoteza muda mwingi. Ushanisoma? While unakuta huku una haters, una vitu kibao, labda support ndogo, while talent kubwa. Ushanisoma? So unakuta sometimes unakuwa frustrated. Unakuwa unafikiria, da, hichi kitu hakiwezi kunilipa. Na ukija ukiangalia nyuma, ulikoenda, ulikofika ni mbali na ulikotoka ni mbali. Kwa hiyo hauwezi kurudi ulikotoka ukiangalia age go. Ushanisoma? Lakini at the end of the day unakuta my brother hajamake kwenye ile kitu alokuwa ana expect. Kwa sababu ukuta mtu ana talent kubwa, lakini watu wanampa support ndogo while talent yake ni kubwa, afu unakuta asogei pale alipokuwa yeye ana expect. Hapo unakuta sometimes mtu na yeah, na ndio maana mimi najifunza ku take it easy.
Anaweka vitu kichwani vingi. Mabrother wamefanya vitu vingi sana kwenye game back in days. Unahisi kuna haja ama kuna namna ya kuwafanyia ama kuwashika mkono kwa wale mabrother wote ambao wamepotea, wameingia nje nyingine, kwa sababu washatufanyia vitu kibao, vitu vizuri? Unahisi tunatakiwa tuwarudishie wema wetu?
Of course kila kitu ni process. Unajua, na hata ukisema ukija kwenye tu nature ni kusaidia, huwezi kusaidia kila mtu. Ushanisoma, eh? Lakini kwa sisi wenyewe kama watu wa industry inabidi tujiangalie, kwa sababu sisi ni vioo, so inabidi tujicontrol na tujiangalie kwamba sisi kama sisi tunafanya nini, ambao ipo pia tuna group letu na of course tunasapotiana sana sana, lakini hata serikali pia iangalie, kwa sababu sisi wenyewe pia hatuwezi, si unajua. Lakini pia uzuri serikali, mtu kama mama ameweka nani mambo ya moyo moyo, wasanii wote kawaambia wakaangalie, unajua pia vitu vingine pia tusipuuze.
JK Kikwete bana.
Sasa umeona mama kashatoa mchakato kama ule pale, mambo ya moyo moyo, si tunaenda pale bana, unapima hata kama haumwi wewe unaenda kucheki tu bana, uko fresh, hauna tatizo, kwa sababu mama kaeka pale na nakumbuka alisema bana twende pale. Kwa hiyo hilo swala inabidi pia tuzingatie, sio kuchukulia poa kila kitu.
Kwa sababu pia hili swala la kusema sijui hivi hatuna kitu sijui nini, hivyo ni vitu ambavyo tushaongea sana. Ushanisoma na jitihada zishafanyika, watu wanapewa mikopo. Of course sijapewa mkopo na nautaka kweli mkopo.
Bwana mkopo wa Chin Bees ufike.
Nautaka, lakini pia hao mabro ambao wanapewa mkopo wawe loyo basi, wafanye vitu ili pia hiyo mikopo iweze kurudi na sisi wengine tupate.
Hivi kwenye mkopo ule hujapataga chochote?
Na mimi sijawahi kupata mkopo, lakini pia hao wanaopewa mikopo warudishe kwa wakati ili na sisi tupate.
Ulishapata process za kupata mkopo?
Hiyo process mpaka ule mkopo mwingine urudi.
Kwa ule mwingine hujarudishwa bado.
Sasa inabidi pia irudi. No, watu wanarudisha lakini irudi kwa wakati.
Ili uokote na wewe.
Tuokote na sisi bado hatujapata.
Top 5 ya wasanii wako ambao unawasikiliza wewe. Hiyo ni top 5 ya Chin Bees. Nani nani ambao kwako ndo wasanii wako watano ambao unawasikiliza?
Mimi wasanii wangu wagwani sana.
Namba 1 mpaka 5.
21 Savage, Kiglak, Young Dolph, Young Dolph. Naweza nikamsikiliza. Unajua mimi na wasanii wengi sana. Gucci kitambo, lakini namsikiliza pia Gucci Mane. NBA Youngboy, Lil Durk.
Hao ndo wanao.
Yeah, nawasikiza
Kibongo bongo Tanzania.
wachache sana. Mimi nasikiza ngoma za zamani. Of course Chibu namsikiliza, Chibu D, Chibu D. Huwezi acha kumsikiliza Chibu, utakuwa muongo.
Wa pili.
Alikiba fulani namsikiliza, Harmonize kama hii nyimbo yake hii, me and you and me, sijui me and you. Inaitwaje nyimbo yake ya Harmonize mpya kali sana hii.
Nyimbo ya nani? Yuko na Bichance?
Kuna Abby Chams. Kali sana.
Ukiambiwa uingie uwanjani upewe jezi, utacheza namba ngapi na kwa nini?
Mimi nacheza mguu wa kushoto.
Yaani ukiambiwa upewe jezi utacheza namba ngapi na kwa nini?
Mguu wa kushoto, lakini mimi napendeleaga sana 7. Of course natakiwa nicheze 11, lakini mimi napenda sana 7 kwa nakuwa naingia naliona goli. Alafu mimi fundi by the way. Mimi uwanjani wananiitaga, wewe fundi huku, fundi, wewe fundi leta huku. Kwa hiyo na inakuja kifundi.
Unajua kulitakasa, kuligonga game vizuri ball.
Ndi fundi, yani wewe niletee chungwa, usilete mpira, mimi chungwa nalichezea. Nakwambia ondoka sasa hivi, nenda ofisini kwako, rudi hapa. Utanikuta nachezea chungwa.
Sio mpira.
Sio mpira, mpira nitakuonea. Naweza nikacheza siku 3 mpira, usishuke chini.
Na ni shughuli zako hizo.
Mambo yangu.
Samia Cup sikuoni pale uwanjani, ungekuja kutuonyesha pale.
Sijajua hata yani hawajanichagua, lakini wanaogopa. Unajua sasa nikiwepo pale nitang'aa mimi.
Ushakusalitiwa ama ushakusaliti, ushakufumaniwa ama ushakufumania.
Kusalitiwa sikupo tu mwanangu, mbona machizi kibao anasalitiwa? Mimi nishasalitiwaga mwanangu.
Ilikuwaje?
Si ndio hivyo tu, mtoto nini ile design nini. Ameomba sijui kibunda fulani sijui namna gani wabizi sijui chekecha, wakati mimi mwenyewe ile ukutani niko ukuta. Simuona ngambia da mama niko ukuta. Kumbe mama swala ukuta yeye hataki. Bana simu ikani kupokelewa ni swala gumu sana.
Bao bao yo yo bana, ilikuwa ni 7 Media BMA Bola ndio ilikuwa nikiliendesha gari lako my boy. Busy. Basi tunaondoka, tukutane sana. Tukutane tena. We outside. Bao bao.